Dirisha la usajili tayari limeshafungwa. Miongoni mwa klabu ambazo zilifanya sajili zao mbalimbali ni IHEFU Sports Club. Wao walifanya sajili ili kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuendelea kusalia kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakumbuka IHEFU hivi sasa wameshacheza michezo 20 wakiwa katika nafasi ya 11 katika zile timu 16 ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Miongoni mwa wachezaji ambao IHEFU Sports Club wamewasajili katika dirisha hili dogo la usajili ni Victor Akpan kutoka Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club walimwacha mchezaji huyu kwa mkopo ili kuweza kwenda kumalizia msimu akiwa na IHEFU Sports Club, na hii ilitokana na Victor Akpan kushindwa kuonyesha ubora wake ule ambao walimsajili kutoka Coastal Union kwa ajili ya kuonyesha kiwango chake na kuisaidia Simba Sports Club katika kikosi chao. Kwa hiyo Simba Sports Club wameona nafasi za wachezaji wa kigeni zimezidi kuwa nyingi na bado wanahitaji kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali ambao wanaweza wakakisaidia kikosi hicho cha Simba kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club walitinga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba Sports Club wamemwacha Victor Akpan kwa mkopo kuweza kuitumikia klabu ya IHEFU Sports Club mpaka mwisho wa msimu, ambapo kama wataridhishwa na kiwango chake ambapo atakuwa IHEFU, basi wataweza kumrejesha kikosini, na kama haitakuwa kama wanavyohitaji, basi anaweza akaendelea kusalia huko huko au kutafuta changamoto katika klabu zingine. Lakini leo hii IHEFU Sports Club wameweza kumtambulisha rasmi Victor Akpan kuwa ni mchezaji wa kikosi chao na wa klabu yao katika dirisha hili dogo la msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuendelea paka dirisha na kuendelea paka msimu ambapo utamalizika. Maoni yako ni yapi juu ya Victor Akpan kusajiliwa kwa mkopo IHEFU? Je, anaweza akakisaidia kikosi hicho cha IHEFU kubakia katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na vipi anaweza akawiva katika kiwango chake na kuweza kushawishi uongozi wa Simba na mwalimu ili kuweza kumrudisha kwenye kikosi cha Simba Sports Club katika msimu ujao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote, na hii ni Mwamba 5